Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pap, urahisi wa maisha.
Kazi ya ujenzi wa daraja la JPM maarufu kama Kigongo-Busisi imefikia asilimia 78 huku mkandarasi akilazimika kufanya kazi kwa saa 24 kufidia muda uliopotea wakati wa janga la ugonjwa wa Uviko-19. Meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mwanza, Pascal Ambrose, amesema mkandarasi kampuni ya China Engineering Construction Corporation amelazimika kufanya kazi kwa saa 24 kuanzia Machi 2022 ili kuhakikisha mradi huo unakamilika Februari 2024 kama ilivyopangwa. Ujenzi wa daraja hilo linalopita juu ya maji ya Ziwa Victoria kuunganisha eneo la Kigongo wilaya ya Misungwi na Busisi wilaya ya Sengerema mkoani Mwanza ulianza Februari 2020. Kwa mujibu wa msimamizi wa mradi huo, William Sanga, amesema pamoja na faida nyingine, mradi huo umetoa fursa kwa wahandisi na mafundi wa ngazi tofauti ya ujenzi kupata maarifa, ujuzi na teknolojia ya kisasa ya ujenzi wa miundombinu ya barabara utakaotumika kutekeleza miradi mingine nchini. Huyu hapa meneja wa wakala wa barabara nchini TANROADS mkoa wa Mwanza, Pascal Ambrose, akielezea kwa kina ulipofikia mradi huo.
Mwanza hii tulikuwa na mradi mmoja mkubwa wa kimkakati ambao ni daraja la JP Magufuli. Daraja hili litakuwa na urefu wa kilomita 3. Litaziunganisha wilaya ya Misungwi na Sengerema kupitia barabara hii ya Sengerema kuja hapa Usagara. Upande huo wa huku Usagara tuseme au Kigongo ni wilaya ya Misungwi na upande ule wa pili Busisi ni wilaya ya Sengerema. Kwa leo barabara na daraja hili litakuwa na kilomita 3 na usanifu wake ni umesanifiwa mwaka 2018 na kampuni moja inaitwa Yoshin ambayo limesanifiwa kwa kiwango cha kujengwa kwa madaraja marefu ambayo inaitwa ni extra dosed bridge. Daraja hilo lina nguzo 67. Katika hizo nguzo mbili ni paya tunaita na nini abutment tunaita, na daraja hili lina nguzo kuu tatu ambazo ziko katikati. Nguzo hizi tatu zimekuwa spaced kwa mita 160 kutoka nguzo moja kwenda nyingine, na kuna nguzo mbili zingine ambazo zinazofuatia zile nguzo kuu tatu zenyewe ziko spaced mita 100 kutoka nguzo ile moja kwenda nguzo kuu, na hizi zilizosalia zote ni mita 40 40 moja. Na katika nguzo hizo kuu tatu nilizosema zenyewe zina kima cha mita 40. Na hapo ndio tunapotarajia kwamba hata meli zinaweza zikapita chini ya hilo daraja katika nguzo hizi kuu tatu, space mbili zile na meli inaweza ikapita. Na katika nguzo hizi ninazosema tatu na hizi zingine zilizofuatia kuna nguzo za msingi ambazo zinaitwa pile foundation. Nguzo zile ambazo za approach bridge ambazo ndio zinasema kwamba zinakuwa spaced mita 40 40, zenyewe zilikuwa na nguzo ndogo ndogo, nguzo za msingi 12. Lakini zile Daraja kuu, nguzo za daraja kuu zina piles foundations ambazo zimechimbiwa ziko 24 kwa kila nguzo, ambazo kwa ujumla nguzo zile za msingi, yani pile foundation, zimechimbiwa chini ya ziwa ya chini sana imeenda mita 15.5 na ya juu sana imeenda mita 66 chini ya ziwa. Naomba nitoe takwimu za daraja kwa mpaka mwezi Septemba tarehe 30 tulikuwa tumeshafikia asilimia 78.06. Mkataba huu kimsingi ujenzi wake ulianza tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 2020 na ulikuwa unatarajiwa ukamilike tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2024. Lakini kutokana na changamoto kadhaa zilizojitokeza huko nyuma, tunatarajia kwamba muda wa utekelezaji utaongezeka kidogo, na mkandarasi alishaomba kuongezewa muda na tunaupitia, tutampa muda wa kunyongeza kidogo, kwa sababu changamoto zenyewe zilikuwa ni kutokana na kwamba daraja kama nilivyosema lilianza tarehe 25 mwezi wa pili mwaka 20. Ndugu zangu, mkumbuke kwamba kipindi hicho ndio ule ugonjwa wa corona ulikuwa umepamba moto. Kwa hiyo wale wafanyakazi na vifaa kushipu kutoka China, kipindi kile kulikuwa na lockdown kule China kama mnavyojua, kwa hiyo hawakuruhusiwa kuja Tanzania kwa ajili ya kuanza kazi. Ilichukua muda. Kwa hiyo ile kucheleweshaji ulitokana na ugonjwa huo. Lakini sababu ya pili ilikuwa ni mvua za kuongezeka kwa kina cha ziwa Victoria mwaka 2010.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.